Kwamba somo la pili ni somo kwa ajili ya ibada ya leo.
Nakwenda kulonja kwamba somo ya saizi somo kwa sababu ya siku ya leo baada ya shukrani.
Leo ni ibada ya shukrani. Kwa muda mfupi sana, napenda twende pamoja tupitie somo.
Kwa hiyo kwa muda mfupi sana kwenda chitia munga chole somo.
Na somo lenyewe linaitwa Nguvu ya Shukrani.
Somo letu kuchema nguvu ya shukrani.
Nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Kwa tutaongea somo ambalo linaitwa nguvu ya shukrani.
Kwa cholonga somo leo kukucha nguvu ya shukrani.
Shukrani ni kitu gani?
Shukrani ni chinuchi.
Shukrani ni tendo la kusema kutoka moyoni mwako,
Shukrani ni chinu cha shukrani mhumbula yako kuti asante.
asante. Shukrani inaenda na sadaka.
Shukrani kupita na mungano sadaka.
Sadaka ya maneno, sadaka ya nyimbo, sadaka ya kumsifu Mungu.
Sadaka ya nonga, sadaka ya kuimba, sadaka ya kumuila Mulungu.
Kwa shukrani waendi hivi hivi.
Kwa shukrani sikuwa vita na hii siku zote shukrani kupita na sadaka.
Siku zote shukrani inaenda na sadaka. Sadaka sio lazima pesa, sio lazima mali.
Sadaka sio lazima uwe na pesa, sio lazima uwe na mali.
Kuna mtu alimshukuru Mungu akaamua kufunga,
Wale mtu akamshukuru Mungu akaamua kufunga
kwamba akasema sasa mwili huyu Mungu nayemtumikia amenisaidia, hamna chakula leo.
kwamba lulu msina kulya.
Kwa shukrani lazima kuwa na tendo fulani ambalo unalifanya kuonyesha kwamba unashukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya, kwa sababu Mungu ni mwema.
Kwa shukrani lazima uwe na tendo fulani ya kunoza kuonyesha kwamba kumshukuru Mungu kwa matendo mawaha kwa ya kunoza matendo, kwa sababu Mungu kulomba kulonjere wazi wale wanuhu katika dunia hii wasina shukrani, wanompele pesa yasina shukrani, wanoliche mpela yasina shukrani, wani kuona kila kitu kwa sawa numbula yako imemile malalamiko, wanaona mpela zawadi ya kitambaa yatia mdharau mpela ya kitambaa ni mtu ambaye asine rumbo na kulomba mulonjere eke poteza muda wako wa mtu asine rumbo yogomola kunyuma sana mnu wa hovyo kwa sababu dunia hiyo alike lomba kala ndo na mimi ni mtu ambaye sina fadhila, ni mtu ambaye anataka kuulaga bila kumanya, kwa sababu numbula kutokuwa na shukrani ni numbula ya shetani.
Naomba nikwambie wazi, kuna watu katika dunia hii hawana shukrani. Ukimpa hela hana shukrani, usipompa hela hana shukrani. Yeye anaona vitu vyote sawa tu, moyo wake umejaa malalamiko. Akiona umempa zawadi ya kitambaa anasema amenidharau, amenipa mimi kitambaa. Ni mtu ambaye ana shukrani. Na naomba nikwambie, usipoteze muda na mtu ambaye ana shukrani, atakurudisha nyuma sana. Ni mtu wa hovyo kabisa duniani, na usikubali kukaa na mtu ambaye ana shukrani. Ni mtu ambaye hana fadhila, ni mtu anaweza kuua bila kuchelewa, kwa sababu moyo wa kutokuwa na shukrani ni moyo wa shetani. Shetani hana shukrani, hata Mungu aliyomfanyia, hata kumuumba, hata kumpa afya.
Shetani asina shukrani amba Mungu ndiye amekosea, amba kumuumba, amba kumpela afya.
Ukiona mtu anaweza kuamka asubuhi akaanza kuuliza chai iko wapi, hajapiga hata magoti kusema Baba, nashukuru kwa ajili ya mwanga, nashukuru kwa ajili ya jua, nashukuru kwa ajili ya mambo mengi ulionifanyia, nashukuru nimeamka salama.
Ono muone mnia kulukanya mtondo ya kwanza kuuza chai hai ya noma mafungamiro kumlomba baba, kushukuru kwa sababu ya mwanga uno, kushukuru kwa sababu ya jua, kushukuru kwa sababu ya mambo mengi, kushukuru kwa sababu ninuka salama.
Anaanza kukurupuka kurupuka, akiona hamna chakula anaanza kulalamika, kwa sababu moyo wake hauna shukrani.
Ya kwanza kurupuka kuuza chai ono sina ndigo ya lalamika kwa sababu numbula yako isina numbula ni sina shukrani, ni numbula ya shetani.
Moyo wa kukosa shukrani ni moyo wa shetani. Ukiona mtu anaenda kulala usiku anavuta shuka, hajainuka hata kidogo kusema Mungu asante, umenilinda mchana wote wa leo, nashukuru kwa afya yangu, nashukuru hata naweza kulala.
Ono ni amdagona chilo ya kuweka senuka kwa kidogo ya Mungu asante walinda misi yose, shukuru kwa afya, shukuru kwa sababu mweza gona.
Anaanza kulalamika, mbona mimi sina godoro zuri, mbona mimi nalala chini?
Ya kwanza lalamika mbona sina godo soni, mbona gona hasi.
Badala ya kumshukuru Mungu, hata kulala chini ni neema, kwa sababu kuna watu wanalala porini, kuna watu hawana hata sehemu ya kupumulia, kuna watu wako jela leo hawajakosa chochote kwa mtu yoyote, wamekamatwa tu wakati wa jela, lakini Mungu amekupa neema hata ya kuweza kupumua tu, hata ya kuweza kuishi tu, lakini hamna.
Baada ya kumshukuru Mungu hapa gona hasi ni neema hiyo, kwa sababu gona wale wanao sina masehemu wale wanao jela tokose chochote kwa mtu wekatu bila makwata, lakini Mungu apele neema ambaye kuweza pumua, ambaye kuweza ishi, lakini wale wanu ambao wasina numbula shukrani, wale numbula yako memele lawama baba sananza chino yakwanya mtoto nayo wanakwenda wote soko yako saka kula ya kwenda lalamika mpaka kuonako wale mpaka wanakuwa kwa hapa yaita kugweni sema nasi ni mtu ambaye mjinga asina maana mnene sina shukrani hata ngoja unaje chini ono chichi kinjengile katika maisha yangu ni shukrani.
Kuna watu ambao hawana moyo wa shukrani. Yeye moyo wake umejaa lawama, baba hakunifanyia hivi, ajui kwamba kesho na yeye watoto wake watasema baba yetu hakunifanyia hivi. Anadhani ataendelea kulalamika mpaka kwa watoto wake. Kuna mtu mpaka watoto wake wanakuwa anaambia babu yenu hakunisaidia. Ni mtu mjinga asiyekuwa na akili, ni mtu asiyekuwa na shukrani hata kidogo. Ngoja nikwambie kitu, kama kuna kitu kimenijenga katika maisha yangu ni shukrani. Nikinunua kaspika kamoja, nitakwenda chumbani, nitaanza kurukaruka, nitasema Baba nakushukuru.
Ono ngule kamonga mbila uchumba mwanza zumha kutia baba mkushukuru.
Nikiona nimepata tofali moja, nitaenda chumbani, nitasema nakushukuru Mungu.
Ono atuke tofali moja mbila kuchumba mmoja baba mkushukuru.
Nikiona nimeweza kula chipsi sikio, nitaenda chumbani, nitaruka ruka, nitamshukuru Mungu.
Ono mbona pata mbila kuchumba nozuma zumha kumshukuru Mulungu.
Nikiona sikio nimeweza kula hata ugali, nitaruka chumbani, nitamshukuru Mungu.
Ono mbona sikio naliamba ugali nozuma kuchumba namshukuru Mulungu.
Nikiona sikio nimekula ugali usiokuwa hata na mboga, bado nitamshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine wamekosa.
Ono mbona sikio nalia ugali ambao sina mboga bali namshukuru Mulungu kwa sababu wale wakosise ane mejigwe ne nani naendelea na kitu gani?
Mimi nimepewa, kwani ni nani? Kwani nimependelewa na nini? Nikiona nina gari ambayo natembea kwa miguu miwili, nitamshukuru Mungu.
Ono mbona na mtuka ambao mjina mguu mitatu namshukuru Mulungu.
Nikiona na gari ambayo nazungusha pedo, nitamshukuru Mungu.
Mbona mtuka ambao mzungusha namshukuru Mulungu.
Nikiona nimepewa hata kapikipiki, nitamshukuru Mungu.
Ono mbona mejigwe pa pikipiki namshukuru Mulungu.
Hata nikipewa baskeli, nitamshukuru Mungu.
Hapa mego baskeli namshukuru Mulungu.
Hata nikipewa gari.
Hapa mego mtuka ono kwanza namshukuru Mulungu kwa sababu ya pikipiki, basi Mulungu akupela mtuka.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya pikipiki, Mungu atakupa gari. Unapoanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya gari, Mungu atakupa magari.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtuka, Mulungu akupela mtuka.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kajumba kako kadogo, Mungu atakupa nyumba kubwa.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya Mungu akupela nyumba mbaha.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba kubwa, Mungu atakupa majumba.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya nyumba mbaha, yopela manyumba mengi.
Mtu aliyekuwa na moyo wa shukrani abaki vile vile alivyo.
Mno nena numbula shukrani ayezo nena.
Mtu Kama atafika hatua, sijui kama kuna mmoja wenu.
Maneno yafika hatua simanya wanaoje mongo wenyu.
Siku moja nikamfuata mama yangu. Siku moja nikamfuata mama yangu.
Siku nikamcheta jina yangu kama jaya yangu ndiwe nikushukuru kwa kutokulavya gaya, kushukuru kwa ndera miezi mchenda luwa nunza nilihano yaya.
Nikamwambia mama, nakupenda. Nakushukuru kunitoa mimba yangu. Nakushukuru ulinilea miezi 9. Leo umenitunza. Niko hapa mama. Wakati wa maisha yalikuwa magumu, nilikuwa sina hata pesa mfukoni, lakini nikasema ngoja nikaanza kumshukuru mama.
Wakati wa maisha kali makamu nali sina lobo mfuko, lakini ngati ngoja nimshukuru yaya kwanza.
Nikamwambia mama, asante, maisha yalikuwa magumu kwako, lakini ukanitunza tumboni, ukanilea, ukaniepusha na mabaya, ulipata shida kwa ajili yangu.
Hata yaya asante, maisha kali makamu kwako, lakini ukanunza munda yako, ukandela, ukaniepusha na mabi, ukapata shida kwa sababu yangu.
Mama, nakushukuru.
Yaya kushukuru kampela mfukamilo yangu, yakati mwanangu Mulungu akubariki.
Nikampigia magoti mama yangu, akaniambia mwanangu, Mungu akubariki. Nikaenda kwa baba yangu ambaye alikuwa mlevi, nikamwambia baba, nakushukuru, wewe umenisaidia, hata umekaa na huyu mama pamoja na ulevi wako, lakini bado umenisaidia.
Kabla kwa soko yangu naye mkolwa, hata baba kushukuru ukanhaza ambayo kana yule yaya amonga na ukolo wako, lakini ukali nhanzize.
Sitamlaumu baba yangu, sitamchukia baba yangu, hata kama anatembea ovyo, hata kama ameoa wake 200, hainihusu mimi.
Sina mlaumu soko yangu, sina msimbila soko yangu ambaye kujenda hovyo, ambaye katola kana 200 ana mimi soko yangu na mmoja baba asante.
Mimi naenda kwa baba na kumwambia baba, asante, nashukuru nimekuwa mzima, nashukuru nina afya.
Ukushukuru na zaidi mzima, kushukuru na afya.
Unapoanza kuchukua hatua hiyo, Mungu anakupa neema kwa ajili ya hatua kubwa zaidi.
Pano kwanza swala tu Mulungu akupela neema kwa sababu ya hatua mbaya zaidi.
Mtu ambaye ana shukrani, Mungu atambariki.
Mnene sina shukrani, Mulungu ambariki.
Mtu ambaye analaumu, yeye ni kulaumu kila kitu, Mungu atamlaani.
Mnene kulaumu, mnene kulaumu kila chintu, Mulungu amlaani.
Kuna siku nikamfuata mke wangu, nikamwambia nashukuru nimekuoa wewe, nashukuru umekuwa mke mwema kwangu, asante kwa sababu ya yote.
Poli siku ngampeta kala wangu hata mshukuru na kutoa kwekwe, mshukuru hata mdala msana kwako, asante kwa sababu ya bose, sio kama kamera pesa, sio kwa sababu kamera nini, lakini tamani siku moja kwa mlume wako moja ya mlume wako mshukuru kwamba kwa mlume msana, ukushukuru kwa maisha yangu, ukushukuru kwa bose.
Sio kama alinipa hela, sio kwa sababu alinipa nini. Natamani siku moja uende kwa mume wako, mwambie mume wangu nakushukuru kwamba wewe ni mume mwema, asante kwa maisha yangu, asante kwa yote. Natamani uwe na roho ya shukrani.
Natamani wewe na ndumbula ya shukrani, mshukuru Mungu kwa mambo madogo na Mungu akupela mambo mawaha.
Mshukuru Mungu kwa mambo madogo na Mungu atakubariki kwa mambo makubwa. Lakini ukiwa huna moyo wa shukrani, utabaki na lawama.
Lakini una sina ndumbula ya shukrani, ukikala na lawama.
Na naomba nikwambie, katika Biblia hii wana wa Israeli walipigwa kwa sababu walikuwa na lawama.
Naomba mlonje katika Biblia hii wana wa Israeli wakapewa kwa sababu waliona lawama.
Lawama Mungu anachukia.
Lawama Mungu akukoma.
Ngoja nikwambie, yawezekana ujala siku 3, lakini mwambie Mungu nakushukuru sijala siku 3, bado nina afya, bado ninatembea.
Ngoja mlonje. Inawezekana solea siku tatu, lakini je Mungu kushukuru sina ile siku tatu, hali na afya, hali jenda.
Yawezekana ujala chips na kuku, mwambie Baba asante, nashukuru hata kwa ugali huu, nashukuru hata kwa mahindi haya.
Inawezekana solea chipsi na kuku, mwenye baba asante, kushukuru ba ugali uno, kushukuru ba makako matama gano, kulomba wana numbula shukrani.
Naomba uwe na moyo wa shukrani. Ngoja nikwambie, haya maisha ni zawadi tu.
Ngoja mlonje yana maisha ni zawadi, holingele na maisha.
Kuna mwingine alikuwa na maisha. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa na vitu vyote lakini ukanyimwa hewa.
Ngoja mlonje nacho na vintu vyose, lakini ukanyimwa hewa.
Unaweza kuwa na vitu vyote lakini ukanyimwa amani.
Nacho na vintu vyose afa kanyimwa amani.
Unaweza kuwa na vitu vyote.
Nacho na vintu vyose, vintu ni matokeo, lakini numbula yako utamani uzenge numbula hapo katika mambo madogo na mambo mawaha, wewe mshukuru Mulungu.
Kwa vitu ni matokeo, lakini moyo wako, natamani ujenge moyo ambayo katika mambo madogo, katika mambo makubwa utamshukuru Mungu. Ukiwa na nauli unamshukuru Mungu.
Wewe ina nauli ukumshukuru Mulungu.
Siku moja nilitoka Dar es Salaam, nilikuwa naenda shuleni kule FM, nikitokea Mbagala, maeneo Mbagala unajua, na nilikuwa natembea kwa miguu, barabara mabasi yanapita, sina hata senti 5 ya kulipa basi, na sijala mchana huo.
Siku na Dar es Salaam naenda kushule kulekela bagala kulya na kujenda kwa magulu barabara ma kola sina pesa tano kule na sinali na misi kati kwa maleka dodo kali kisima na ngajenda barabara nzima hata baba uhimidiwe.
Nikapata maji kidogo, tena alikuwa kisimani, na nikatembea barabara nzima, nikasema Baba uhimidiwe, haleluya, utukuzwe, asante kwa uzima, asante na kunywa hata maji, asante hata naweza kutembea, asante hata na afya.
Asante kwa uzima, asante mwamba maleka bano, asante bano wakajenda, asante una afya.
Lakini Mungu alisikia ile dua.
Lakini Mungu akauliza sikakola muda yakamela nyumba yakamela chochote cha lakini wanzena ndumbula shukrani, utamani zenge ndumbula shukrani, uleshakuwa na ndumbula ya kulalamika ambaye chintu gani kutokea.
Haikupita muda akanipa gari, haikupita muda akanipa nyumba, akanipa chochote nilichokihitaji. Lakini anza na moyo wa shukrani. Natamani ujenge moyo wa shukrani, usiwe na tabia ya kulalamika. Hata kama kuna nini kinatokea kwenye maisha yako, jifunze kuwa na moyo wa shukrani.
Jifunza kuwa na ndumbula shukrani, jifunza kuwa na ndumbula shukrani.
Jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Whether watu wamekufanyia mema, whether watu wamekufanyia mabaya, jifunze kuwa na moyo wa shukrani.
Lechana weze mabi, jifunzaje kuwa na ndumbula shukrani, jifunze kuwa na ndumbula shukrani.
Jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Umekuja mahali hapa, umeona kuna mapambo yamewekwa, mwambie Baba asante.
Kuza mahali hano kwamba mapambo kapambiwe mulaje baba asante, kuona wili picha kulawila che baba asante, kuona wili spika che baba asante, kuona mpaka wili che baba asante.
Umeona kuna picha natoka, mwambie Baba asante. Umeona kuna spika, mwambie Baba asante. Umeona kuna ardhi, mwambie Baba asante. Mwingine akaingia hapa akasema mbona huku hakuna tiles?
Mwinje kuingira hano kati mbona hano msina
Hana akili kichwani.
yasina mahala mtu na Mulungu akomala mtu namna hiyo.
Na Mungu anachukia mtu ambaye ana shukrani. Natamani ujifunze kuwa na moyo wa shukrani.
Tamani uifunze kwa ina ndumbula ya shukrani.
Mungu anatafuta mtu wa shukrani.
Mulungu akusaka mneno ya shukrani.
Hebu tumwangalie Bwana Yesu anasemaje.
Tashimlanje Yesu utaona kitabu cha Luka sura ya 11 mstari ule wa 19 mpaka 19.
Kitabu cha Luka sura ya 11 ule mstari wa 12 mpaka 19. Luka 11 mstari wa 12 mpaka 19.
Luka 11 mstari wa 19 mpaka 19.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Luka 11 mstari wa 12 mpaka 19.
Luka 11 mstari wa 19 hadi wa 19.
Maandiko yanasema Luka 17, samahani, Luka 17 mstari wa 12 mpaka 19.
Andiko wote hai. Luka 17 mstari wa 19 hadi wa 19.
Luka 17, Injili kama alivyoandika Luka sura ya 17 mstari ule wa 12 mpaka 19.
Kitabu cha Luka sura ya 17 sura ya 17 mstari wa 19 hadi wa 19.
Sikiza kwa makini.
Ulikiza kwa makini.
Na natumia Biblia ya kisasa kidogo. Kama unatumia zamani usio na wasiwasi, tutaenda pamoja. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, alipokuwa anaingia wapi?
Ulenje ya kijiji kimonga.
Kijiji kimoja. Naomba unisikize kwa makini. Anasema Watu 10 wenye ukoma walikutana naye. Watu wangapi?
Ani kumi wanakoma wakatangana nayo.
Anasema wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, tuonee huruma.
Wakakwima kwa kutali. Wakanyasula sauti zao. Hata Yesu kwa mwalimu tuonaje huruma.
Alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Yaliwaona yakawalonjera bite mkelajira kwa makuhani.
Basi ikawa alipokuwa anakwenda wakatakasika, wakapona ukoma.
Odondo alibita wakatakasika wakanoga ukoma lunya ntondo kuza hanu Yesu akunozeze mawaha amba kulika ngani za Mulungu ni kulomba kulonje neema mbaya sana.
Leo asubuhi umekuja hapa, Yesu amekufanyia makubwa. Hata kusikia neno la Mungu tu lisilogoshiwa, naomba nikwambie ni neema kubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru sana Mulungu.
Mstari wa 15 anasema mmoja wao alipokuwa ameona ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru.
Mstari wa 15 ata monga yaliona yanoga yakawa ya kumtukuza Mulungu, yakawa kigumira hasi magulu ga Yesu hakuna ya kumshukuru.
Huyo alikuwa Msamaria.
Yule yali ni Msamaria.
Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa?
Pao Yesu akakutia maso akakupona ni 10 wale chenda wali hai
Wale 9 wako wapi? Leo watu wamekuja kushuhudia mahali hapa.
luwakuza shuhudia hano wale wanu wengi Mungu anoze mambo mawaha winjele tamigwenda akituyanoga, lakini kuna shida kuza kushukuru Mungu.
Kuna watu wengi Mungu amefanyia makubwa. Kuna mwingine jana ulikuwa unaumwa tumbo, leo umepona, lakini umeona shida kuja kumshuhudia Mungu hapa. Yesu anauliza wale 9 wako wapi?
Yesu yakuuza wale chenda wali hai
Umesafiri na usafiri leo, umekuja mpaka hapa kanisani.
usafiri na safiri mpaka kuza hano.
Mwingine aliposafiri akagongwa na nyoka, mwingine aliposafiri akapata ajali, lakini unaona ugumu kuinuka kusema Yesu nakushukuru.
Winjele safiri ka shikwa na nzoka, winje katuka ajali, lakini kono kama kinuka kulonja Yesu kushukuru kutuka nafasi ya kumshuhudia Mungu, lakini tunawia kwa Yesu ute Yesu asante.
Umepata nafasi ya kumshuhudia Mungu, lakini hujarudi kwa Yesu kusema asante. Ngoja nikwambie, napoongea hapa kuna wengine hawana masikio, kuna wengine hawasikii vizuri, kuna mzee pale haoni vizuri.
Ngoja kulonjera unalonja hano wali wanje wasina makutu wanji sokulika biswali wali mzee uli kuona ako kuona barangi ndumu, kuona barangi ya blue, kulomba wewe numbula shukrani, numbula kumshukuru Mulungu kwa mambo madodo, kushukuru kwa mambo mawaha, kushukuru kwa kila chintu.
Wewe unaweza kuona hata rangi nyekundu, unaweza kuona hata rangi ya bluu. Naomba uwe na moyo wa shukrani, moyo wa kumshukuru Mungu kwa mambo madogo, mshukuru Mungu kwa mambo makubwa, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Moyo wako ujae shukrani.
Numbula yako meme shukrani.
Anasema niliwaponya watu 10, wote wakapona ukoma, lakini mmoja tu akarudi kwa Yesu akasema asante.
Atanga waponya ni 10 weka wakanogo koma, lakini monga du yakauya kwa Yesu akati Yesu asante.
Naomba nikwambie, nimeishi katika dunia hii, kuna watu unaweza kumtumia hata hela.
Kulomba hulonjere naishi katika dunia ino wali mnaishi kumtumia hata pesa, wali mnanumia message, mchungaji, mchungaji na shida kulomba ndaze anoza kila namna
Jana kuna mtu amenitumia message, mchungaji, mchungaji, nina shida, naomba unisaidie, nitafanya kila maarifa nijiweke sawa. Na mwingine akanitumia message tena, mchungaji, mchungaji, naomba unisaidie.
yunja kanumia message kanji, mchungaji, mchungaji kulomba ndaze.
Nikaamua kuacha, lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia yule pale msaidie.
Baadaye yule mtangaje
Huwa sifanyi msaada kwa namna nyingine, hata unaweza kuja na kuona kabisa siwezi kufanya chochote, Roho Mtakatifu aongee na mimi. Kwa hiyo nikaamua kumtumia hela, nikamtumia wa pili, baadaye nikakaa juzi nikamtumia mwingine hela ndogo tu.
wewe na mtumia logo na mtumia wekejete, baadaye ngakala tuzi ngamtumia yunji hela ndodo
Mmoja akarudi akasema, asante mchungaji, Mungu akubariki.
yunji akaweka kati bwana asante
Wengine wawili wakamute.
wanji wajete wakanya mara tu
Alafu baada ya wiki mbili watakuja tena.
hapo baadaye wiki jito kuza kanji
Mtu ambaye ana shukrani hawezi kufanikiwa, atakuwa maskini kila siku.
mnuna sina shukrani siwezi kufanikiwa. Ndio maskini kila siku.
Hakuna mtu ambaye amekuwa ana shukrani akafanikiwa, kwa sababu moyo wake hauna namna ya kumshukuru Mungu.
Sina mnuna sina shukrani akafanikiwa maisha. Kwa sababu nhumbula yako sina ilumbo.
Yeye hana shukrani, jitu la hovyo tu.
Mwenye sina ilumbo lolose.
Ndio maana nimekuambia ukikaa na mtu kama huyo, mkimbie kama ukoma, ni mtu wa hovyo, hafai katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu hapendi mtu ambaye ana shukrani.
Ndio maana unajua unakale na mtu hiyo. Mmangaje kwa mnuna ukoma. Si kufaa katika ulimwengu huu. Kwa sababu Mungu si akwenda mnene sina shukrani.
Yesu anapenda kuja kushukuriwa.
Yesu yakwenda nje shukuriwe.
Hakuna mtu ambaye ana moyo usiokuwa na shukrani akaweza kwenda mbele sana kwenye maisha haya.
Sina mnene sina enena numbula na sina shukrani.
Kwa sababu gani? Unajua mtu kama yule atasema ananipa kitu kama hiki kidogo, kwa nini asinipe kikubwa?
Mulungu hiyo yote naye. Ya kuhela chikora kidodo. Na yule chembela chiwa.
Akumbuki kwamba mtu alimpa hicho kitu kidogo, inawezekana amejinyima, inawezekana ameanza kwenda kula vitu vizuri, akaamua kumkumbuka huyu.
Ya kupija kama mwingine mpeleke kidodo. Inawezekana kupima. Yalechile katika kama kupitira kwekwe.
Watu hawana moyo wa shukrani wengi, na amekwambia katika watu 10, watu 9 hawana shukrani.
Wanu sina numbula za shukrani. Na koja katika wanu 10. Wanu chenda sina shukrani.
Kuna mwanamke mume wake anampelekea zawadi, anamletea kitenge au anampelekea kanga, anajua kabisa niletee wax.
Walio chekulu mnu mbaba ya kumletea kitenge au ya kumletea kanga etano sasa mletea waksi.
Mwache huyu mwanamke hafai, atakupeleka kuzimu.
Kuleka je yo chekulu. Maana si kufaa kabisa.
Mtu ambaye ana shukrani ni mtu wa ovyo kabisa dunia hii.
Mnu sina shukrani ni mnu wa ovyo kabisa.
Usiende kumwacha mke wako, nilikuwa nakwambia, nakuonya tu. Anatakiwa akalishwe chini. Mama amekupikia chakula kizuri, amejitahidi, amechuma kwa kisamvu, akatia na nyanya kidogo, akatia na dagaa kidogo, amehangaika huko sokoni, alafu mtu anakuja mezani anasema mbona chumvi haitoshi?
Ya chakula kiswali. Ya heba sana. Yatailana nyanya. Yatailana dagala dodo. Ya hangaika sokoni. Alafu ya kuza meza. Acha mbona mwino endesha mdodo.
What? Pendwa katika Bwana, watu ishi hivyo dunia hii. Jifunze kuwa na shukrani kwanza kwa mambo madogo.
Lazima uifunze wewe na shukrani kwanza.
Jifunze kuwa na shukrani kwanza kwa mambo madogo.
Uifunze kwa nirumbo kwa mambo madogo madogo.
Mwambie asante, asante mke wangu umenipikia hata dagaa, chakula kitamu sana, ila tukiongeza kachumvi kidogo, Mungu atakubariki.
Watia asante mda wangu anengulo. Chakula kitamu sana. Hayo nalije mwino hadodo. Mulungu akubariki sana.
Lakini anza na moyo wa shukrani.
Lakini wanze na numbula shukrani.
Jifunze kumshukuru Mungu katika mambo Naomba nikwambie kuna nguvu katika kushukuru.
Uifunze kwanza kushukuru Wali nguvu katika kushukuru.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 anasema ilikuwa ni usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na wakimshukuru Mungu, na ghafla walikuwa katika gereza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 kutanaye katika yalishiro cha manane, Paulo na Sila walombaga na kumshukuru Mungu, na ghafla wale waligereza,
Walipokuwa katika gereza, milango ya gereza ikafunguka, na ghafla wakatoka wakiwa wazima.
milango ya gereza kadinguka, na ghafla wakalawira wakawa wazima kabisa.
Milango ya gereza ikashindwa, mashambulizi yakashindwa.
Mashambulizi yakashindwa, kuwezekana kwa shida fulani, kuwezekana ndio mtamu ambao kulonja kwamba utamu nao sasa hicho kanoga kulonja ina kansa, bite kuchumba chako udinde mlango wiche mziki, kono sina mziki, uimbe kwa sauti yako fulani, ote Baba ukushukuru
Wawezekana unapitia kwenye shida kubwa, yawezekana una ugonjwa, umeambiwa kwamba zile magonjwa ulionao haiwezekani ukapona, umeambiwa labda hata una kansa. Nenda chumbani kwako, funga chumba chako, weka mziki. Kama una mziki, imba hata kwa sauti ya 25. Mwambie Baba, ninakushukuru, nimekuja leo kushukuru, kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, kwa maana umenipata uzima.
kwa maana kwa Yesu nina kwa melapa uzima, kushukuru kwa maisha kunena ndete ngafa na kansa au sinofa, ingawa manya kwamba sinofa, kwa sababu Yesu akamala matamu kosi.
Nashukuru hata kwa maisha michache ulionipa. Whether nitakufa na kansa, whether sitakufa, ingawa najua sitakufa na kansa, kwa sababu Yesu alimaliza magonjwa yote. Ninakushukuru Mungu wangu. Hebu mchezee Mungu wako, hata kama una kiuno basi tikisa hata tumbo.
Mkushukuru Mungu wako, tampita Mungu
Mwambie Baba, asante, ninakushukuru kwa matendo makubwa.
moja ni Baba mshukuru, mkushukuru kwa matendo mawafu.
Naomba nikwambie kuna shukrani ya sirini ambayo unaifanya na Mungu anapoiona anakufungua milango mingine, anafungua baraka nyingine, anafungua neema nyingine.
Kulomba kulonjele ozili shukrani za siri ambazo kuzinoza na Mungu na kuiona ya kudingula milango inji, ya kudingula baraka zinji, ya kudingula neema inji, lakini ono sina nungu ya shukrani.
Lakini kama una moyo wa shukrani, naomba nikwambie, hata tukuwekee mikono, hata tukuitie manabii kutoka wapi, utabaki unabangaiza milele.
Kulomba mlonjele amba mwiche mioko amba nyame manabii na manabii kokikala na yoko bangaiza.
Mtu ambaye hana shukrani ni mtu ambaye hana fadhili, ni mtu ambaye ni wahovyo katika dunia hii na hafai na anatakiwa tu kuuawa.
Mundu ne sina shukrani ni mtu ambaye sina fadhili, ni mtu ambaye wahovyo kabisa dunia hino, na si ya kufaa na pitia
Natamani usiwe mmojawapo katika jina la Yesu.
kwa Yesu.
Mtu ambaye hana shukrani anakuwa na ganzi ya moyo, anajisikia kiburi kusema asante, kusema nashukuru.
Mtu ne sina shukrani yakuwa ina ngazi ya nungula yakiulika chibuli kutia asante, kutia mshukuru kulombo manye.
Naomba utambue, inawezekana huna hela lakini unapumua.
Kuwezekana sina pesa lakini kupumua, kuwezekana kutamwa lakini kuweza kulia,
Inawezekana unaumwa lakini unaweza kula. Inawezekana una kazi lakini una akili.
zikuwezekana sina mlimo lakini ina mahala, kuwezekana sina meso lakini ina mlomo, ukuona sina kiuno lakini ina magulu.
Inawezekana huna macho lakini una mdomo. Inawezekana huna kiuno lakini una miguu. Naomba umshukuru Mungu kwa yale yanaonekana.
Kulomba ushukuru, uleshe laumu.
Acha kulaumu. Hakuna mtu aliyekuwa na laumu dunia hii akaweza kufanikiwa katika chochote.
Sina mneno ya laumu dunia ino yakaweza kufanikiwa kwa chochote.
Mtu mwenye lawama ni mtu ambaye hafai katika kanisa.
Mundu nena lawama ni mtu ambaye si kufaa kabisa.
Bahati mbaya katika kanisa leo, Yesu Kristo anafanyia watu mambo mengi, lakini hawarudi kumshukuru.
Bahati mbaya katika kanisa Yesu Kristo akunoza mambo mengi, lakini sio kuya kushukuru kwa kunyamala hapo nataka muujiza endelee.
Wanakausha, alafu anataka muujiza uendelee. Pendwa katika Bwana, utakaa sana mahali hapo, huwezi kwenda mbali.
Pendo katika Mungu tunakaa katika
Unapomshukuru Mungu kwenye mambo madogo, Mungu anafanya mambo makubwa.
Kumshukuru Mungu katika mambo madogo, Mungu yaonoza mambo mawao.
Labda nikwambie siri, kwa nini Mungu anafanya mambo makubwa?
Ngoja kulonja siri.
Unapomshukuru Mungu unamwaibisha shetani, kwa sababu shetani kila mara anasema hao watu hawakufuati chochote, hao watu hamna lolote.
Kwa kumshukuru Mungu kumkoza cheo shetani. Hawana wanusa wakati chose, hawana wanusa chochote.
Kwa unapoenda kusema Baba ninakushukuru, unamwaibisha shetani katika ulimwengu wa roho, na Mungu kwa namna hiyo anafurahi na anatukuzwa katika jina la Yesu.
Kwa nipita tena baba kushukuru. Ukumkoza cheo shetani. Na Mungu kwa namna ya furahi na ya kutukuzwa kwa damu ya Yesu.
Shukrani inathamanisha maisha.
Shukrani kusababisha maisha.
Shukrani inamuinua Mungu.
Shukrani kuinasura Mungu.
Shukrani inasababisha milango migumu inafunguka.
Shukrani kunoza milango mikavu ifunguke.
Shukrani inakuinua. Ngoja nikwambie kitu.
Kwa hiyo moja chinu katika Biblia
Katika Biblia hii, Bwana Yesu miujiza 7 aliyoifanya, kwa wale ambao hawajui Biblia au wanajua, katika Biblia Yesu alifanya miujiza 35 jumla.
ino miujiza mpungate yakanoza wale wasoma Biblia.
Tulijifunza siku moja.
Katika Biblia hiyo Yesu akanoza miujiza 35 kwani akaisha dunia.
Alipoishi duniani kuna miujiza 35 alifanya. Katika miujiza 35, miujiza 7 aliyoifanya katika maandiko haya, wakati ambapo watu walikuwa na njaa, watu walikuwa wamekuja katika sehemu fulani, wamesikiliza neno la Mungu kwa muda mrefu, alichokifanya akamshukuru Mungu.
Katika miujiza 35, miujiza mpungati yakainoza maandiko gani. Wakati wale na wale wazize sehemu fulani waulika za Mungu muda mtali chile yakanoza yakamshukuru Mungu, na wanalimshukuru Mungu mikate na mihano samaki mpungati zikabadilika kwa ipigwa ya kuwalisha wanu mihano.
Na alipomshukuru Mungu, mikate ambayo ilikuwa 5 na samaki 7 wakabadilika kwa chakula cha kuwalisha watu 5,000. Bwana Yesu alikutana na Lazaro.
Yesu akitana na Lazaro, Lazaro yakotaka siku nyingi.
Lazaro alikuwa ameshakufa siku 4. Yesu alipofika akwanza, Baba, kwa jina la Yesu, akasema ninakushukuru Mungu kwa maana katika mahali hapa utaenda kujitukuza.
Yesu alifika yakati kwanza oh baba kutaka Yesu yakata mshukuru Mungu kusoko sehemu hino kubina tukuza yale mshukuru Mungu akata Lazaro uze kuno.
Alipomshukuru Mungu akasema, Lazaro, njoo huku. Lazaro akainuka, yule aliyekufa, yule aliyekuwa amekaa kaburini siku 4, akawa mzima.
Lazaro akakinuka yule ndiye akwiye yule ndiye kama kaburi siku ile yakawa mzima.
Mambo mengi kwenye maisha yako, kama ukijifunza kumshukuru Mungu yatafufuka tena.
Mambo mengi maisha yako ono ifunze mshukuru Mungu kufufuka kandi ono ifunze kuwa shukrani
Ukijifunza kuwa na shukrani, leo unapotoka kanisani, nenda kajificha hata shambani, nenda kapita hata porini, tembea, mwambie Mungu, ninakushukuru, asante kwa afya, asante hata kuweza kuinua mikono, ninakutukuza Bwana, Ninakuhimidi wewe Bwana, kwa maana wewe ni mwema.
iteke makumunda iteke mpango utie Mungu kushukuru. Asante kwa afya, asante kwa kuweza kutoka kutukuza Mulungu kuimidi gwegoni pasoko mwema.
Moyo wangu umejaa sifa, moyo wangu umejaa shukrani.
Lumbula yangu imemele sifa. Lumbula yangu imemele shukrani.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu.
Hapo ni Mulungu tusikushindwa kwetako la Yesu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 100 inasema, ingieni malangoni mwake kwa sifa na nywani mwake kwa kushukuru.
Kitabu cha Zaburi sura ya 100 tena mwinjile milango yakwe kwa sifa na kwa kushukuru.
Mungu anataka sifa.
Mulungu yakwenda sifa, chikupela Mulungu sifa kwa sababu ya uumbaji wakwe.
Tunampa Mungu sifa kwa sababu ya uumbaji wake. Ndio maana kuna wimbo mmoja unasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Kwa maana uli wimbo Mungu naye
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Amen. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya uumbaji wake.
chikumsifu Mulungu sababu ya uumbaji wakwe,
Tunamsifu Mungu kwa sababu tunaona udongo.
chikumsifu Mulungu sababu kuna udongo, chikumsifu Mulungu sababu kituumba kwa namna ya ajabu, chikumsifu Mulungu sababu ya mabichi na mimea mbalimbali.
Tunamsifu Mungu alivyotuumba kwa namna ya ajabu. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya miti na mimea. Lakini tunamshukuru Mungu.
Lakini chikumshukuru Mulungu, chikumshukuru Mulungu kwa sababu
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Sikiliza kwa makini. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake.
chikumshukuru Mulungu sababu ya matendo gakwe.
Kwa sababu alivyotupa neema. Ulikuwa una chakula, Mungu amekupa chakula.
Sina ndigwa Mulungu apela ndigwa, wala sina mlume Mulungu apela mlume, wala sina mlimo Mulungu apela mlimo,
Ulikuwa una mume, Mungu amekupa mume. Ulikuwa una kazi, Mungu amekupa kazi. Ulikuwa una magonjwa, Mungu amekuponya magonjwa.
wala wina matamu Mulungu akunoza matamu wako.
Kwa katika shukrani, shukrani nakuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo.
Kwa shukrani kumshukuru Mungu sababu ya matendo yako mawaha,
Lakini sifa tunamsifu Mungu jinsi alivyo.
lakini sifa kumsifu namna ndio nayo yena.
Kwa kuna ibada ya shukrani, alafu kuna ibada ya sifa.
Kwa ile ibada ya shukrani, hapo ile ibada ya sifa.
Leo tumekuja kwenye ibada ya shukrani.
Tuchiza mu ibada ya shukrani.
Tumemwona Mungu akitupa tofali ya kwanza, tumemwona Mungu akitupa mfuko wa kwanza wa simenti, tumemwona Mungu akitupa udongo, tumemwona Mungu akitupa bati, tumemwona Mungu akitupa vitambaa, tumemwona Mungu akitupa madirisha.
Patiana Mulungu apela tofali kwanza, takutupela mfuko mwongo wa simenti, takutupela ulongo, takutupela mabati. Mwana Mulungu apela vitambala, mwana Mulungu apela madirisha.
Tunaweza kuhesabu.
Kwanza wala kama cha Zaburi sura ya 103
Kitabu cha Zaburi sura ya 103 anasema hesabu baraka za Mungu moja baada ya nyingine.
mwongo baada ya ingi.
Kwa unapokuwa na moyo wa shukrani, unakuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa aliyofanya kwenye maisha yako ambayo unaweza kuhesabu.
Kwa nena lumbula shukrani, ukuza mshukuru Mulungu kwa sababu ya matendo mawaha wene ya kutoza maisha yako ambao unachakagawala.
Lakini kusifu, unaposema ni ibada ya kusifu, maana yake unamsifu Mungu kwa sababu ya ukubwa wake, uzuri wake, uumbaji wake na wema wake.
Lakini kusifu wanautani ibada ya kusifu, maana ya kumsifu Mulungu kwa sababu ya uwaha wakwe, uswanu wakwe, uumbaji wakwe na wema wakwe.
Leo tumekuja kwa ajili ya ibada ya shukrani.
Luchiza hano kwa sababu ya ibada ya shukrani.
Leo tumekuja kwa ajili ya kusema asante Bwana, katika jina la Yesu.
Luchiza hano kwa sababu ya kutana naye. Asante Mulungu kweta kwa Yesu shime bao.
Tusimame. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu Si wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Peleka mwanao afe azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Zawadi gani mimi
Sawa.
zawadi gani mimi, haleluya, ya Bwana wangu, ila roho yangu tu.
Ila
Pokea
pokea
hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia.
tena jaze pia.
Na hebu inua sauti yako, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Mungu nakushukuru. Mshukuru Mungu kwa jambo lolote, mshukuru kwa ajili ya afya yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Mwambie Baba asante. Hebu mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mshukuru Bwana, mwambie Bwana nakushukuru, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya mali hapa, asante kwa fedha zilizopatikana, asante kwa uzima. Baba, tumeanza jengo hili hakuna aliyekufa, tumeanza jengo hili hakuna jambo mtu alianguka Bwana, hakuna aliyeumia wala kutoa damu, hakuna mazindiko yoyote mahali hapa. Tunakushukuru Mungu wetu, asante, umetupa afya njema, tumekula, tumekunywa, tumetembea, tumekaa, tumesafiri. Mungu wetu, wewe ni mwema. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Tucheze mbele za Bwana. Pokea sifa. Hebu mchezee Bwana.
Baba, e baba, e baba, pokea sifa.
E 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 Baba, e Baba, pokea sifa.
E baba, e baba, e baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Yako, inua mikono yako, mwambie Baba, pokea sifa, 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 pokea sifa. Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote, ah, Baba, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata. Amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa makofi. Unaweza, unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
unaweza mwana wa Mungu, unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza mwana wa Mungu, unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Wa nyosha mikono yako juu, mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwambie nakushukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa. Nakushukuru Mungu kwa afya yangu. Nakushukuru Mungu kwa matendo makuu. Nakushukuru Mungu kwa miujiza. Nakushukuru Mungu kwa mambo makubwa. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa afya yangu. Asante kwa roho yangu. Asante kwa matendo makubwa. Asante kwa miujiza. Oh, rabo sabakaria na rabo shehe. Ereke bakaria na rabo sabakaria. Asante Bwana kwa matendo ya miujiza. Asante Bwana kwa wema wako. Asante kwa kazi ambayo Bwana umeifanya. Asante, asante, asante Baba Mungu. Asante Yesu Kristo Bwana. Asante Mwokozi wetu. Oh, unaweza Bwana. Umetenda mahali hapa Baba. Oh, ni wewe Mungu unastahili sifa. Wewe unastahili shukrani Bwana. Umeturehemu Mungu, umetubariki. Umetukirimu Bwana tusiostahili. Asante kwa jengo hili Baba. Asante kwa misingi yake. Asante kwa watu ulioleta. Asante kwa afya. Asante kwa uzima. Asante kwa rehema. Asante kwa amani. Horabo sabakarianda rabo. Reke bakarianda rabo shabaka. Rike bakande rema sekerebo. Rako bakarianda robo shabaka. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Asante Bwana mabwana. Oh. Oh, pokea sifa Bwana. Asante. Asante. Oh, Mungu wangu nasema, oh Baba. Asante. Baba yangu wewe, milele na milele. Amina. Nasema asante, Baba. Oh, Baba yangu we, asante kwa wema wako, kwa wana fadhili zako zadumu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa sifa. Hebu tuinue mikono yetu juu. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti, lakini kama huwezi, inua mikono yako juu. Chagua mojawapo, unaweza kufanya lolote ambalo linakufaa. Sio na wasiwasi. Lengo sio kwa ajili ya magoti. Piga magoti au inua mikono yako juu. Yote sawa. Inua mikono yako juu. Sema Mungu wetu. Sema Mungu wetu. Sema kwa sauti yako yote. Sema Mungu wetu, tunakushukuru. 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 Tumeuona mkono wako toka siku ya kwanza tunachimba msingi wa mahali hapa. Tumeuona mkono wako tulipojenga nguzo. Tumeuona mkono wako tulipoweka tofali. Tumeuona mkono wako tulipoweka bimu, hata la kwanza, hata la pili. Lakini Mungu kutupungukia. Tumeuona mkono wako tulipoweka bati mahali hapa. Tumeuona mkono wako tulipoweka Baba madirisha. Tumeuona mkono wako tulipoweka milango. Tumeuona mkono wako tulipoweka ardhi chini hapa. Mungu wetu, tuseme nini? Tukiangalia madhabahu yako yapendeza kama nini. Mahali hapa tulipo ni pazuri Bwana. Tunakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa upendo wako. Baba, tunakushukuru na tumeinua mikono yetu na mioyo ya shukrani kusema asante Mungu. Asante Mungu. Tunaomba upokee shukrani zetu siku ya leo kupitia ibada hii. Baba, tunakuomba basi ukapabariki mahali hapa, ukapabariki mahali hapa, ukapazidishe. Ulitamka Bwana, unatuweka chini ya dunia ili tukaongezeke. Tunaomba kwa kuwepo mahali hapa, Aliyekuwa mgonjwa apone, aliyekuwa na matatizo ya maisha yaishe, aliyekuwa maskini akawe tajiri, aliyekuwa mhitaji akapate mahitaji yake, aliyekuwa ombaomba akawe tajiri. Baba, kupitia mahali hapa asiwepo mnyonge. Naomba akili za tofauti. Wana wa Israeli Bwana walitoka nchi ya Misri wakaingia Kanaani, nchi ya jangwa, hakukuwa na miti, hakukuwa na matunda, hakukuwa na chochote, lakini Mungu aliwapa akili. Leo wana supply dunia nzima, leo wanatoa chakula dunia nzima. Kumbe Mungu unaweza kuweka akili. Tunaomba Bwana, kwa sababu leo tumekuja kushukuru, achilia vipawa, achilia akili njema, asiwepo wa chini mahali hapa, asiwepo wa kurudi nyuma mahali hapa, katika jina la Yesu. Hata yule asiyetaka kubarikiwa, Baba ukambariki tu, ukazidishe watu wa mahali hapa, ukatufanye kuwa watu wakuu katika nchi ya mahali hapa. Baba, kwa sababu ya ibada ya shukrani, tunaomba ulinzi, ulinzi juu ya hekalu hili, ulinzi juu ya kila mmoja, ulinzi juu ya familia. Tunakataa kufa kabla ya wakati, tunakataa magonjwa, tunakataa kila aina maonevu katika jina la Yesu. Asiwepo mtu mwenye mapepo wala asiwepo kupunga mapepo katikati ya kusanyiko hili. Tunaomba kukae na uzima, kukae na afya, watu wako wakatembee kwa ushindi na ujasiri. Hata watu watakaowaona wakitembea barabarani wakasema hawa ni kina nani, watasema hawa ni watu wanaoabudu katika mlima ule Bwana aliouweka kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunainama vichwa vyetu, tunarudisha utukufu, tunavua taji zetu, tunakurudishia heshima. Asante kwa matendo makuu, asante kwa upendo wako, asante umetupendelea. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na tuseme amen mara saba. Amen, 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 amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Hongera kuwepo katika siku ya leo. Miaka mingi ijayo, wengine tutakuwa tumelala, wengine watakuwepo kama Yesu hajarudi, tutakuwa tuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tulianzia wapi? Tumetoka wapi?
Tahai
Hatujajenga kitu cha mwaka kesho, ni kitu cha kudumu.
tahai zakashu yao
Kitakuja kizazi, kitakuja kizazi. Tasema mahali hapa kulikuwa na watu wanaomjua Mungu wao.
itamali anu mali mali mwalungwe mwalungwe mwalungwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Yeah.
Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe.
Mungu kama wewe, kama wewe, ah, Mungu kama wewe, Baba kama wewe, oh Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, nani kama. Amen, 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 amen. Haleluya. Tunatamani tuimbe hata siku nzima, yatosha leo. Naomba tuketi. Tutakuja kuimba siku moja. Nimechukua muda kidogo leo, lakini ni kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nilete kwako sasa matangazo. Tangazo la kwanza, wale ambao wapo karibu, tuna ibada hapa mahali hapa kila siku saa 12 asubuhi mpaka 12 na robo, robo saa tu ya asubuhi. Na wale ambao wana mitandao unaweza kuunganishwa kwa ajili ya maombi asubuhi. Kwa hiyo jitahidi ujiungamanike. Kwa hiyo kila saa 12 asubuhi mpaka 12 na robo tuna ibada ndogo ya maombi mahali hapa. Kwa hiyo ukipata nafasi, Mungu akupe neema. Unapokuwa ni mtu wa ibada ndipo unapokuwa na nguvu. Asikudanganye mtu. Unapoacha blanket, ngoja nikwambie maisha yangu, labda nikwambie tu ukweli. Mimi saa 11 niko macho, saa 10, saa 11 nakaa mezani. Kuna vitu navifanya. Saa 12 kamili tuko hapa. Mchungaji hapa najua. Tunamwabudu Mungu mpaka na robo robo saa tu, lakini inakuwa na nguvu ya tofauti.
Usingizi upo tu. Wewe una hela hata unalala usingizi wa nini? Maisha magumu. Si bora ukamwombe Mungu tafute hela. Haleluya. Hebu changamka. Acha umaskini. Utalala vizuri tu uko mbele. Amka. Hata kama hujapata biashara basi chukua ule muda wa asubuhi, acha blanketi, mwambie Baba najitoa sasa. Baba naomba nisaidie nipate kibarua. Baba naomba nikwambie Mungu anasikia. Mungu anajibu. Ukitaka kuwa maskini unachagua mwenyewe. Lakini kwa Mungu hakuna umaskini. Mungu sio maskini. Na niwaambie watu wengine wakaanza kuniangalia vibaya. Nenda mbinguni kaangalia, Mungu ana umaskini kule. Kuna vumbi kule. Kuna uchafu kule. Mungu ni na anataka na wewe na namna ya kupokea neema ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa nakuomba kama unapata nafasi usikubali usingizi kwa kuteka. Njoo tumwabudu Mungu mahali hapa katika jina la Yesu. Lakini tangazo la pili, kila Jumatano tuna ibada mahali hapa jioni saa 11, 11 mpaka 12:30. 11 mpaka 12 kamili, saa moja kwa ajili ya neno la kujifunza Biblia. Inaitwa shule ya teolojia. Kwa hiyo wale ambao watamaliza shule vizuri wanapewa Biblia. Kwa kama hujapata Biblia, njoo ujiunge shule kila saa 11 jioni Jumatano mpaka saa 12 kamili, ni saa moja. Kwa hiyo naomba, sio ibada, ni somo, ni mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo naomba ujitahidi, kama una Biblia jitahidi uingie darasa hilo, utapata Biblia ukigraduate. Kwa hiyo jifunze kila Jumatano tuna shule ya Biblia mahali hapa. Kwa hiyo naomba tafadhali jitahidi uweze kuja. Lakini kila Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka 12:30 tuna meza ya Bwana mahali hapa. Kuna nguvu katika kushiriki meza ya Bwana. Jitahidi sana uweze kushiriki meza ya Bwana. Wengine wameshindwa kushiriki, basi jitahidi hata mara moja kwa mwezi. Ngoja nikwambie, kuna siri ya uzima kwenye meza ya Bwana. Mimi toka nimeanza kushiriki meza ya Bwana, huwa naenda hospitali kupima na wananiambia sina ugonjwa wote. Yaani ugonjwa wote napima kuanzia moyo wangu mpaka kama mtoto mdogo. Sema tukuhisi inaanza kuongeza ongeza uzito kidogo, najisikia mzito mzito, ngoja nitafute kupunguza chakula. Haleluya. Lakini na afya njema isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu kuna nguvu, kuna neema, kuna siri za ufalme. Jitahidi kama unaona afya yako na yumba yumba, Ijumaa usikose ibada. Shiriki meza ya Bwana. Yesu alisema fanyeni hivi kwa ajili ya kufanya nini? Kunikumbuka. Mwili wa Yesu ni chakula halisi na damu ya Yesu ni dawa halisi. Kuna nguvu katika meza ya Bwana. Jitahidi sana. Hata kama utashindwa basi hata mara moja kwa mwezi, lakini usikose kabisa mwezi mzima hujashiriki meza ya Bwana. Naomba nikwambie, magonjwa hatakuwa mbali na wewe. Afya yako itakuwa mgogoro tu. Wala sikudanganyi. Yaani nitakudanganya ni kuficha. Kwa kama ni gharama, lipa gharama kwa ajili ya hilo na Mungu atakubariki. Kwa kila Ijumaa saa 11 jioni mpaka 12:30 tuna ibada ya meza ya Bwana mahali hapa au maombi maalum. Lakini pia kuna swala zima la maji ya uponyaji. Ukiwa na matatizo, ngoja nikwambie kitu. Kuna visima viwili hapa nyumbani. Kisima cha kwanza ni cha tunamwagilia bustani, tunamwagilia majengo, tunakunywa maji hayo ya kawaida. Lakini kuna kisima cha pili ni ambacho Mungu alinichimba kisima cha kwanza mita 120 chini. Siku moja usiku Mungu akaongea nami akaniambia, hicho kisima sio cha kwako, nakihitaji. Akaniambia nakupa hela nyingine. Akanipa hela milioni 12. Akaniambia chimba kisima kingine cha mita 170. Lakini hiki hapa nataka nikitumie kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa hiyo sikuelewa, nikadhani utani. Kweli baada ya siku mbili nikapewa ile hela. Nikachimba kisima cha pili. Akaniambia sasa kisima hiki huku, watu watakapokuwa wamepata shida, umekuwa na maisha ya nuksi. Ngoja nikwambie, kuna watu wanakuwa na mahusiano mwanaume wa kwanza, mwanaume wa pili, au mwanamke wa kwanza, mwanaume wa pili, wanakutamkia maneno. Unaweza kuwa unafanya biashara, watu wakutamkia mabaya. Watu watakapotumia haya maji kwa ajili ya kuoga, watakapotumia maji haya kwa ajili ya kunywa, nitainuka juu yao na kuwapa neema ya kutakasika. Kwa ni maji ya uponyaji, uponyaji kwenye matatizo, uponyaji kwenye magonjwa. Mtoto anapata shida nyumbani, chukua maji hayo muogeshe. Sihitaji hata kuombea. Tamka tu, lakini lazima uombee. Baba, kwa jina la Yesu najiungamanisha. Kwa nini tunatumia maji? Leo haya maji ni ya bure. Mimi siuzi maji hapa. Haya maji ya uponyaji ni ya bure. Na hata kuna wengine wakasema tunauza maji hapa, hatuuzi maji, ila tunachangia gharama ya umeme. Unajua gharama ya umeme nalipa nyingine mpaka mfukoni mwangu kwa gharama ambayo tunalipa maji. Kwa hiyo umeme unatumika mwingi sana kwa ajili ya maji haya. Kwa hiyo wakati mwingine nasema watu wachangie, lakini sio maji ya uponyaji. Maji ya uponyaji ni bure. Huo uchangie hata senti 5 na sijui mtu akuchaji hela yote.
Na sitakuja kuchaji maji katika madhabahu hii. Ni maji ya bure kwa sababu Bwana ameshalipia gharama. Kwa yale maji, unapoona yule mwanamke alisema alikuwa anaumwa, alikuwa anatoka damu miaka mingapi? Miaka mingi. Akasema nikigusa vazi lake. Kwa hiyo na wewe jiconnect, sio maji yanayoponya, no. Ila unajiconnect na nguvu ya Mungu kupitia nini? Maji. Kwa sio kudanganya kuna maji yanaponya. Hamna kitu kama hicho duniani. Ila unajiungamanisha na vazi la Yesu kupitia maji. Lakini kulikuwa na sehemu moja inaitwa Siloamu katika Biblia. Siloamu ilikuwa ni mahali ambapo ukienda ukioga, kama ulikuwa na nuksi, una matatizo fulani, zinaondoka. Utakapokuwa unaoga maji haya utashangaa kuna miujiza inatokea kwenye maisha yako. Kuna mambo fulani yatakuwa yanatokea. Sasa mimi siwezi kuambia kwa namna gani, wewe utaona tu matokeo. Lakini ndicho nilichoambiwa na Mungu. Na ndio maana nikasema jamani, ukipewa baraka kama hiyo, mimi ngoja nikwambie, sikuwa nimetegemea kwenda kuona maji ya baraka mahali hapa. No. Ndio maji tulikuwa tunaombea. Lakini sikujua Mungu atanipa mafunuo ya kwamba chimba kisima sasa kwa ajili hiyo. Kiweke wakfu kwa ajili ya watu wangu. Kwa watu watatoka sehemu mbalimbali watakuja kwa ajili ya kunywa maji haya. Watakuja kwa ajili ya kuoga maji haya, na watakapofanya hivyo kwa imani. Kuna mistari tumeandika katika kile kisima kwenye bomba. Tumeandika pale maneno zaidi ya 5. Naomba uyasome kabla ya kutumia yale maji. Au yachukue kasome nyumbani. Elewa, usifanye kitu kama mganga wa kienyeji. Hapa tufanye mganga wa kienyeji. Ninakwambia siri za mafunuo ya kiroho. Kwa lazima anasema ulituma neno lake na kuponya magonjwa yao na matatizo yao yote. Kwa kinachoponya ni lile neno la Mungu, sio yale maji. Ndio maana baada ya kupokea basi yaombee. Baba, nimeambiwa kuhusu maji haya, ninaomba uyatakase napoenda kuyatumia. Kama kuna nuksi, ndoto ya kutolewa, nguvu ya kunizuia, nguvu ya magonjwa au matamko ya wachawi, naomba ikapate kutoka. Chukua yale maji, chukua na sabuni yako, oga basi. Alafu baada ya kuishi kwa imani, yale nguvu yataondoka, hakuna kitakachoweza kukugusa. Naomba utambue hizo siri. Tunategemea tutakuwa na bafu zuri hapo pembeni, tutakuwa na bafu na choo kizuri pembeni hapo, muda sio mrefu. Hatutakuwa na vyoo hivi vya kawaida, tutakuwa na flash kabisa. Kwa ukienda pale unapata maji kabisa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu, haipiti miezi miwili, lakini tunahitaji muombe pia, na omba Mungu itokee hivyo. Kwa unaweza kwenda kutumia bafu ukarudi uko safi. Ila tunataka watu safi, sio watu wachafu wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kubadilika, tunaenda kwenye viwango vingine. Yajayo, tulia tu, bado. Yaani chakula ujala bado cha Mungu. Huyu Mungu ni mtamu, huyu Mungu ni mzuri. Unawezekana ulifundishwa mafundisho maongo, lakini Mungu tunayemwamini ni Mungu mwenye uwezo. Hatumkisii, tunamjua, tumemwona na tumetembea naye. Natamani kila mmoja aingie katika ile channel, alafu akamuone Mungu katika maisha yake. Kwa jitahidi, una mtu mgonjwa nyumbani, mpelekee maji, alafu fanya kwa imani, muombee na Mungu atafanya jambo la tofauti. Naomba uelewe, kinachotofautisha ni imani. Mtu mwingine aligusa vazi la Yesu yule, ngoja nikwambie, watu wengi walikuwa wanagusa vazi la Yesu, sijui unajua. Watu walikuwa wanasudia na Yesu, sijui unajua, lakini hawakupona. Kilichomfanya yule mwanamke akapona ni nini? Imani. Kwa sio kitu kinachoponya, sio kitu kingine, ni imani yako kwamba kupitia njia hii nakutana na Mungu. Nimefanya hivi kukuelewa kwa sababu nataka uelewe. Watu wengine wanaweza kufaidi na maji haya, wewe ukabaki unazubaa. Ngoja nikwambie, wakati wanavuka bahari ya Shamu, kuna watu walikuwa wanavuka bahari ya Shamu hawaelewi, wanaenda tu. Lakini Miriam akasema oh, akafunga kibwebwe, akatikisa kiuno chake, akacheza mbele za Bwana, akajua mambo makubwa yamefanyika. Kuna mambo makubwa yanaendelea, usubiri, changamka, ukaone wokovu wa Bwana. Haleluya. Tangazo la mwisho, kuna watu walikesha. Unaona mapambo haya? Kuna watu walikesha mahali hapa siku tatu, na wengine walishinda mpaka na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba wasimame wale waliokuwa wamefanya kazi mahali hapo usiku na mchana, tukapata mpaka mapambo. Naomba wasimame popote walipo, naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba watamkie jambo, ombe kwa Mungu. Baba, naomba ubariki watu wako kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mapambo haya. Asante kwa ajili ya vipawa.